Leo tutachukua sura fupi katika aya fupi ama katika sura fupi za Qur'ani tuifanyie tafakuri. Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Itakapokuja nusra ya Allah na ushindi, wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, na ukawaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi makundi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, basi litakase jina la Mola wako, litukuze na umuombe msamaha. Innahu kana tawwaba, kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea toba za waja. Historia fupi ya kushuka sura hii, bila shaka tutakuwa tunajua vyema kwamba sura hii ni sura za mwisho, kwa maana ni sura ya mwisho katika uteremka wa hai. Kuteremka kama sura, Suratul An-Nasri inateremka kama sura ya taarifa ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumaliza kazi yake. Na ukipita katika tafsiri zote ambazo zimetafsiri aya hii ama sura hii, zinaonesha kabisa Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa kuteremka sura hii ilionekana kwamba kazi yake ameimaliza. Na kwa hivyo alikuwa anapewa tu maelekezo ya mwisho, lakini ukipita katika baadhi ya aya zinaonesha wazi kwamba Allah alikwisha shuhudia kwamba kazi hii ya kupeleka Uislamu mbele ameifanya vizuri kwa ukamilifu yeye na watu wake. Na moja ya kielelezo ni kwamba dhamira ya kuja kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilikuwa ni kuulingania Uislamu uenee kila sehemu, kama Allah anavyosema, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Yeye Allah ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya kweli ili aidhihirishe dini hii dhidi ya dini zote, dhidi ya mifumo yote, japo jambo hilo halitowapendeza mushirikini, litawachukiza washirikina. Na katika aya nyingine Allah akasema, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida. Yeye Allah ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya kweli ili aidhihirishe dini hii katika mifumo mingine yote ya maisha. Na Allah anashuhudia kwamba kazi hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifanya vizuri. Sasa katika muda wake wa mwisho baada ya kuitimilisha hii kazi, Allah akateremsha sura hii, idha jaa nasrullahi wal fath, Itakapokuja nusra ya Allah na ushindi, waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, na ukaona watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi makundi. Kama tunasoma historia, tuliona kwa mfano baada ya Fathi Makka maeneo mengi yalihitaji walimu, na hata kabla ya Fathi Makka hata Yathrib yenyewe ilizaliwa kutokana na uhitaji wa watu kuhusu dini. Lakini baada ya Fathi Makka bado kuna maeneo mengi yalifunguka yanahitaji walimu wa kwenda kufundisha dini. Yemen pia wakaja wanahitaji watu wa kwenda kuwafundisha. Kwa hiyo watu wakawa wanaingia katika dini ya Allah afwaja, makundi kwa makundi. Na hii ilikuwa ni ishara kwamba sasa uzuri wa Uislamu umedhihiri kiasi kwamba watu wengine hawajafikiwa ile ya moja kwa moja, lakini wanaposikia wanasafiri, wanakwenda, wanaona yale mazingira, mwisho wanavutiwa na ile hali ya Uislamu na watu wakawa wanasilimu makundi kwa makundi. Sasa saikolojia ya binadamu ikikosa mwongozo, kadiri unavyopaa katika level la mafanikio, usipochukua tahadhari, saikolojia ya binadamu ya kawaida inaweza kukupoteza. Samahani.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.
Saikolojia ya binadamu ya kawaida ikikosa mwongozo, unaweza kujikuta kwamba ule muda unaopata mafanikio ndio muda pia wa kuporomoka ukikosa mwongozo. Hakuna binadamu katika dunia hii asiyefurahia matokeo mazuri ya kazi yake, iwe ni katika ngazi binafsi au ni katika ngazi ya kimjumuiko. Na Mtume sallallahu kama binadamu alikuwa lazima pia ajivunie, yani kwamba ameletwa kwa kazi fulani, anaona watu wanavyoingia katika dini. Yani chukulia kwa mfano, wewe umeajiriwa na kampuni kwa ajili ya kufanya kazi fulani, tafuta wateja, ufanya hivi, alafu unakwenda unaona watu wanavyoitika, lakini wewe ndio manager au wewe ndio afisa biashara katika jambo lile, na wewe ndio umepewa taski fulani ya kutafuta watu kuhakikisha kwamba tunapata wateja wa kutosha. Automatic utakavyoona watu wanavyoingia katika kampuni na wewe ndio unahusika pale, kibinadamu inakupitia kwenye moyo, ile furaha inadhihiri katika moyo. Isipochukuliwa tahadhari, inawezekana muda ule ndio utakapoharibikiwa.
Kuharibikiwa nini?
Lau sabara alqatilu lamata almaqtul, Waarabu wanasema kama muuaji angefanya subira kidogo, yule muuliwaji angekufa mwenyewe. Kwa sababu kwa na sababu ya kuingia kwenye hatia ya kumuua, kwa sababu muda wake wa kufa ulishafika. Kwa hiyo subira kidogo. Kwa hiyo katika jambo lolote ambalo linakupa mafanikio, lazima furaha inatengenezeka ndani ya nafsi. Kwa hiyo hata Mtume sallallahu alayhi wasallam manake analetewa wahai huu kumuongoza namna atakavyokabiliana na furaha aliyokuwa nayo kwa kutimiza lile lengo la kuletwa kwake hapa duniani, ambao ni kudhihirisha Uislamu katika mifumo yote. Na ameudhihirisha Uislamu na Allah ameshuhudia, na watu wanatoka maeneo tofauti wanajiunga na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Uislamu. Katika maisha ya kawaida, Watu ambao wanatazama mipira, nafikiri kidunia ni mchezo ambao unateka watu wengi sana, lakini ndani yake unaweza kuchukua baadhi ya mambo ambayo ni ya kujifunza. Mnaweza kuwa na mchezaji fulani katika timu, mnakwenda ni mfungaji mahiri, kocha mweledi akimuona amefunga goli la kwanza, watu wanashangilia, goli la pili, goli la tatu. Kiingia na timu nyingine anaanza kujenga ule umashuhuri. Kuna baadhi ya timu zinaweza kuwa zinakuja mbele, yule mchezaji akatolewa, washabiki wakaanza kulalamika, si ndio? Unajua pale yani yule kocha hovyo kabisa, unajua huyu yani kumuondoa yule ameharibu mchezo wote. Lakini pale ni kwamba anamlinda huyu mchezaji asije akampoteza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna level inaweza ikaenda ikamfikisha katika kiwango akaingiwa na kibri katika nafsi. Akiingiwa na kibri katika nafsi, huyo mmempoteza. Huyu kumbuka, hana idha jaa nasrullah wal fath. Kwa hiyo kikiingia kibri kinaingia mazima. Anaweza kuamua kuwafanyia vyovyote na mkafika pala mkawa kama mnamwabudu hivi. Kwa hiyo mwisho wa yote mkajikuta na nyinyi pia mnaharibikiwa. Kwa nini? Hawa wamekosa tule msingi. Lakini saikolojia ya kawaida, huyu mtu ambaye ni kocha mzuri, maana yake ni kwamba kuna kitu ambacho anakifahamu katika saikolojia ya binadamu, kwamba akifika pahala katika level fulani, katika level fulani, alafu anahisi anaweza kuharibikiwa, lazima mjengee mazingira ya kumlinda ili asimpoteze. Sasa hili ulichukue pia kwenye harakati za Uislamu. Sisi kwa mfano, kwa watu ambao nimewafahamu katika nyinyi hapa wa muda mrefu kabisa katika juhudi za kufanya Uislamu au kutumikia Uislamu, inawezekana tumefanya kazi kubwa pia kwa muda mrefu sana, lakini Mwenyezi Mungu kanuni yake kama tulivyosema katika darasa lililopita, hawezi kuwavusha kuwapeleka hatua inayofuata, lazima watahini, na moja ya mtihani ni mafanikio. Sasa Mtume swalla sallam angeteleza wakati ule, tungepigiwa story tu, lakini Mwenyezi Mungu hakutaka itokee, akampa mwongozo kabisa. Sasa sisi uzuri wetu ama bahati yetu nzuri ni kwamba hatuna wahai tunaotegemea kupokea. Sisi tunazaliwa wahai tunafanya tunaukuta, sio? Sisi wahai tunaukuta. Kinachotakiwa tu ni kule kutekeleza. Sasa moja ya maporomoko makubwa sana ya jumuiya za harakati za Uislamu ni kusahau mafundisho ya Uislamu, wakayajua kinadharia, lakini ni practical katika uhalisia, katika utendaji, wasiambatanishe katika matendo yao au katika maisha. Kuna level Allah anaweza akawapeleka mkaenda mkafika sehemu mkapata umashuhuri, mkapata umaarufu, badala ya kukaa na kumsabihi Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha, kikaingia kibri katika nafsi zetu. Baada ya hapo, kwa sababu watu Wanaingia, kama nimetolea mfano kama wa kampuni kwamba jalia kwa mfano watu, kuna kampuni ya Voda, kuna kampuni ya Airtel, kuna Halotel, kuna nani. Sasa watu wamefika pala wote wanakimbilia kwenye kampuni ya Airtel. Kila unapoeleza wanakuelewa haraka, wanajiunga, wanajiunga, wanajiunga. Mwisho unafika pahala unadharau wale wengine wote. Kudharau wale wengine wote ni kama vile sisi ndiyo wenyewe katika jambo hili. Kwa hiyo hata ukija kwenye harakati za Uislamu pia watu wanaweza wakaenda Allah akawatilia taufiki. Ukisema unaeleweka, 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 unaeleweka na watu wanaunga mkono. Baadaye unafika unadharau juhudi za watu wengine, hata kama jambo hilo wewe hulifanyi, lakini wewe unaona kama kwa nchi hii hakuna mtu anayeweza kufanya harakati isipokuwa sisi. Ukifika katika ngazi hiyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kanuni yake anakushusha chini. Kwenye Qur'ani Allah anatuuliza swali, afala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan au marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Hivi watu hawaoni ya kwamba Allah anawatahini katika mwaka mara moja au mara mbili, kisha hawatubu wala hawarejei katika njia? Hii ni aya ya tathmini, tafakuri yake ni kujitathmini. Afala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan au marratayn thumma la yatubuna wala hum yadhakkarun. Je, watu hawaoni ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatahini katika kila mwaka mara moja au mara mbili, lakini wao hawatubu wala hawarudi katika njia? Sasa katika kuishi katika hizi juhudi za Uislamu, moja katika message kubwa ambayo nataka tuichukue sisi, ambao Allah bado ametuweka hai na ametuweka katika juhudi za Uislamu, ni tahadhari ya pale ambapo tunapata mafanikio, tukumbuke kumsabihi Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru na kumtakasa, lakini pia tuombe samahani kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mpaka tunafikia hayo mafanikio kuna baadhi ya makosa ya kibinadamu ambayo huenda tuliyafanya. Tusije tukaitazama tu ile furaha peke yake, alafu kama Waislamu tukasahau kwamba binadamu wakati mwingine anaweza kufanya kwa kujua na kwa kutojua. Hii ndiyo message fupi ambayo inapatikana katika suratu An-Nasr. Idha jaa nasrullahi wal fath, utakapopata nusra ya Allah na ushindi. Waraaita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, na ukawaona watu wanaingia katika dini ya Allah makundi kwa makundi. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu, basi msabihi Mwenyezi Mungu kwa sifa zake tukufu na umuombe msamaha. Innahu kana tawwaba, kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kukubali toba. Na kama nilivyosema pia last week kwamba sikusudii kuzungumza kwa muda mrefu, ila nataka tuchukue message ambayo tunaipata katika Suratun Nasr. Wewe unaweza kuitawanya kwa kiwango chako unachoweza, lakini cha msingi ni kwamba ukipata mafanikio katika mazingira yoyote, msabihi Allah na umtukuze kwa jina lake na umuombe msamaha, innahu kana tawwaba, kisha upige hatua ya kusonga mbele. Na Allah asema wa ittaadhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Kumbukeni Allah aliponadi akisema la in shakartum, kama mtanishukuru, la azidannakum, mtakuzidishieni mafanikio, wala in kafartum inna adhabi la shadid, Lakini kama mtanikufuru basi adhabu yangu ni kali sana. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuweke katika kundi hili kwamba mafanikio yoyote ambayo yanatokea katika maisha yetu, yawe ni ya kidini au ni ya binafsi, atujalie kwa miongoni mwa watu wenye kutekeleza mafunzo ya sura hii, Suratul Nasr. La kufariki mtume limyumbisha kidogo. Limyumbisha kidogo, na akafika basi nisisikie mtu anasema, yani ole wake, nimsikie mtu anasema Muhammad amekufa. Utasema Umar bin Khattab kwamba hakuwa muumini wa Qur'an, alikuwa anajifanya tu anaamini. Yule ni muumini wa kweli. Tukio lile naweza kumyumbisha mtu pia. Na Mtume na Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akamkumbusha maneno ya Mwenyezi Mungu, kisha akatoka akawaambia watu, aliyekuwa akimwabudu Muhammad amekufa, aliyekuwa akimwabudu Allah, Allah yudaima hafi, yuko hai. Kwa hiyo yale maneno, inawezekana kuna watu ambao walishapata kule kuzuzuka yani, lakini hidayah ya Mwenyezi Mungu ikawapitia wakarudi katika mstari. Na wengine katika Uislamu, unajua katika kimsoma binadamu ni dhaifu. Kwa kuna maeneo mengine sio kwamba eti labda aliingia akiwa hana imani, isipokuwa amekwenda amefika katikati amebadilika matukio. Na ndio maana Qur'ani imetufundisha tuseme rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana, kwa maana kwamba uwezekano wa mtu kubadilika unaweza ukatokea na mkasema da, kumbe siku zote alitudanganya bana, kumbe kuna tukio ambalo limembadilisha. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitaka nikiongeze kwamba inawezekana kweli kuna mtu anafika pale anasema hapa sina namna tena, acha tu niende. Na watu wa mashuhuri ambao wametajwa kwa mfano kama kina Abdullah bin Ubay bin Salul, amekubali mtume, lakini katika uhalisia, katika nafsi yake haipo. Lakini tukumbuke pia, ukija kwenye Qur'ani imeeleza swala la wanafiki. Kwa hiyo wapo watu waliungana na mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nafsi zao zilikuwa hazijaungana na mtume. Kwa hiyo walikuwepo. Si inaeleka vizuri eh? Na Qur'ani ikasema, ikataja na tabia zao. Na ile ilikuwa inaongea na watu ambao tayari wapo, wanajulikana. Na tunajua historia mashuhuri kabisa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alimchukua Hudhaifa na akamwambia wanafiki fulani ni mnafiki, fulani ni mnafiki. Sio? Aliwajua. Kwa hiyo wako watu ambao waliungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wao kutafuta ile nafuu na ulaghai, lakini wakati huu wanadhamiria kukitokea opportunity yoyote ya sisi kuwa huru, tutasaidiana na wale ambao wale ambao watakuwa wanakuja kumpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na historia ikashuhudia wamefanya. Kwa hilo lipo. Lakini Allah aliposema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, maeneo mengi walikuwa na hamu ya kuingia katika Uislamu kwa kuupenda Uislamu wenyewe. Tawazungumze watu kama kwa mfano kina Umar bin Khattab, nazungumza kina watu kina Khalid bin Walid. Hao ni watu walikuwa wanapenda Uislamu wenyewe. Kwa hiyo ndio inayozungumzwa katika sehemu hii. Lakini sehemu ya pili, sehemu ya shukrani, dhana ya shukrani ziko namna zote mbili. Yaani kushukuru kinadharia ni kutamka hayo maneno ya kumshukuru Mungu. Yaani lazima katika kumsabihi Allah ni pamoja na kuyatamka hayo maneno. Nafikiri hata kwenye Qur'ani mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema faqutiya dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Allah anajisifia akishafanya tukio kubwa, anasema ikakatwa mizizi ya wale waliodhulumu, hapo kaangamiza kaumu fulani, alafu anasema walhamdulillahi rabbil alamin, na sifa zote njema anastahili Mwenyezi Mungu, Bwana mlezi wa walimwengu wote.